Yes, of course, kama kawaida huwa kila mwanzo wa wiki naanza na kusema it's a beautiful week, it's a beautiful Monday na issue zingine kama hizo, but basically leo siwezi kusema hivyo kutokana na kwamba it's not a beautiful Monday. Kusema kweli toka Ijumaa dunia imekuwa ikikumbwa na misiba mikubwa ya watu ambao ni wakubwa na wana majina makubwa, lakini pia wana impact kubwa kwa mashabiki zao katika of course industry ya burudani. Tanzania tumekumbwa na misiba tofauti of course, na pia nje kuna msiba mkubwa sana.
Kama leo tumeshikamana kumzika Agnes hivi, kesho tukishikamana hivi tutainua industry yetu ndani ya nchi na nje ya nchi.
So tena na hizo story baadaye baadaye nikufahamisha kwamba unaitazama E-News ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago Be Free. Check me out on Facebook kupitia facebook.com/eatv.tv. We on Twitter kupitia pia EastAfricaTV. Nakumbusha uanze wiki yako kwa kuanza kucheza Tatu Mzuka, kujaribu bahati yako. Huwezi jua of course wiki yako inavyoanza tu na labda ndo bahati yako ilipo. So anza ili uwe na wiki bora zaidi kupitia Tatu Mzuka. Unaweza ukajaribu kupitia mitandao tofauti, kama ni Airtel au Tigo unaanza na option ya kulipa bill. Kama ni Vodacom unalipa kupitia M-Pesa na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo enda moja kwa moja kuchagua namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV na kuweka kiasi cha pesa. Cheza mara nyingi uwezavyo. Hii ni E-News ya EastAfricaTV. Yes, hii ni E-News ya EastAfricaTV. Usipitwe na hizi story kubwa leo ambazo nimekufahamisha ninazo toka mwanzo wa show. Ni kuhusiana of course na kuagwa kwa mwili wa marehemu Agnes Masogange, miongoni mwa video models, video vixen maarufu Afrika Mashariki, lakini pia alikuwa ni mwigizaji wa filamu Tanzania. At the same time pia tulipata kauli kutoka baba mtoto wa Agnes Masogange,
Siku 4 nyuma kabla ya kutokea kifo chake tuliwasiliana kwa njia ya simu.
na pia kuhusiana na updates juu ya kifo cha msanii maarufu wa Bongo Flava Jebi, ambao kama unakumbuka hit record yake ya Swaiba. Story zote hizo tunazo kwenye E-News ya EastAfricaTV. Asante sana kwako ambao unafuatilia show muda huu. Kwenye KKM leo kutoka katika mitandao, basically tunaangalia kitu ambacho kina trend, kitu ambacho kinazungumziwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwenye siku kama ya leo ndani ya haya masaa 24. Kusema kweli ni mapovu ambayo ameyatoa mwigizaji maarufu wa filamu na maigizo Tanzania Irene Paul kwa Ramy Galis. Of course, Ramy Galis alikuwa mtu wa karibu sana na kwa Agnes Masogange, na kwenye msiba wake alikuwa pia miongoni mwa watu ambao alionekana kwenye picha nyingi sana, na alirudi kutoka Malawi ambapo alikuwa anafanya project zake za filamu mpaka Tanzania kwa ajili ya msiba huu tu. Of course, Leaders Club Jumapili hii wakati wa kuaga mwili wa Agnes Masogange alizimia, na wanavyosema wenyewe ni kwamba alizimia, mwenyewe anasema kwamba aliishiwa nguvu na issue zingine kama hizo, ila alishangaza sana watu kwamba alikuwa kwenye hali ile, lakini bado aliweza kushikilia handkerchief ambayo alikuwa nayo kwenye mkono wake, na ikapelekea watu kuuliza maswali mengi juu ya hali yake, basically kwamba aliwezaje kuendelea kushika handkerchief at the same time amezimia na vitu vingine kama hivyo. So Irene Paul akaona kama alikuwa ni maigizo, so akaamua kumtolea mapovu kwamba usilete bongo movie au uigizaji kwenye msiba wa rafiki yetu. Kama ambavyo unaona, haya alikuwa ni mapovu ya Agnes Masogange. Of course, wengi wetu tumejaribu kusikiliza hii story. Watu wanasema bana aliishiwa nguvu lakini aliweza, mkono wake ulibaki pale pale. Wanasema uwezo kama umezimia afu bado ukawa umeshikilia kitu na issue zingine kama hizo. Je, kama alikuwa ameshikilia simu, simu ingeanguka na mifano mingine kama hiyo. Anyway, tunatoa pole kwa wale wote ambao wameguswa na msiba huu. Leo kwenye E-News Shortback tunarudi mwaka 2015. Ni miongoni mwa miaka ambayo tulikuwa tunaona comeback kubwa ya wasanii wa kongwe. Tuliona comeback I think ya Jay Moe, wasanii tofauti tofauti walikuwa wanajaribu comeback. Chidi Benz pia alitoa ngoma na issue zingine kama hizo, kitu ambacho kilimpelekea Soggy Doggy kuwashauri wasanii wa kongwe kama wanataka kurudi kwenye game kufanya comeback kubwa, basi wasijaribu kushindana na wasanii ambao tayari wapo, au wapo wasanii wapya ambao tayari wanafanya vizuri. Wao waendelee kufanya yao, waache wasanii wapya wafanye yao. Leo tunayo hii story kwenye E-News Shortback.
Nje ya kibanda cha simu, tangazo la uzushi, mkopo umesafiri, kinachotakiwa keshi ni 500 kila dakika, tayo ende wani kubip shilingi 50, sipigishe za mezani.
Hii ni E-News Short Back. Imekuwa ni kawaida kwa wasanii wa Bongo Flava kupotea kwenye muziki, kisha baada ya ukimya wa muda mrefu kujaribu kurudi wakiamini nyota zao zitang'aa kama zamani, lakini wanajikuta wakiangukia pua. Bongo Flava kuna kipindi iliwahi kuwaabudu wasanii kama Ferooz, Mr Nice, MB Dog, Dudu Baya, Inspector Harun na wengine wakali kama hao, lakini siku hizi za karibuni wamejaribu kuachia ngoma lakini zote hazijafika popote.
Kila kija kupiga simu napata vicheko, mkononi anatunda na lugha yake kidengeleko.
Soko la Bongo Flava likisha kutema lina kisirani cha kutotaka kukurudia tena na kuwaacha wasanii wengi wa Kongo kwenye stress, na tatizo hili likagonga kichwa cha Chief Rumanyika Soggy Doggy Anter ambaye Aprili 23 mwaka 2015 akatoa wasia kwa wasanii wenzake wa Kongwe kuwa wakitaka kurudi kwenye game basi wasitake kushindana na wasanii wapya waliopo sasa, kwani wasanii wa Kongwe wanapojaribu kulazimisha kufanya style za siku hizi ndipo wanapoangukia pua. Kisha Soggy akawaponda wasanii wa sasa ambao wanaifanya Bongo Flava kwa kuipa ladha ya Nigeria na South Africa.
Pata picha mteja Salim Chum, kila napokuja huwa nataka kubwia sumu.
Na kisha Soggy akawafariji wakongwe wenzake kwa kauli ya mwisho, sioni kitu kipya kwenye game, bado naiona nafasi ya wakongwe. Baada ya ushauri wote huo wa Soggy, naye akaachia ngoma huku wakongwe wenzie wakiamini sasa Soggy ameshajua tobo la kupenyea. Wimbo ukaitwa Nafunga Zipu, lakini Bongo Flava isiyo na huruma kwa wakongwe ikakataa tena kumpokea baba ushauri Soggy.
Hicho kibanda cha simu kinachompa Soggy wazimu, hicho kibanda cha simu lakini kwake ye
Hii ni E-News Short Back, Jamal the Point 5.
wazimu, hicho kibanda cha simu lakini kwake ye muhimu.
Napata pesa lakini napata pressure, wateja utulivu zile ukifupa na ndatisha.
Bana, asante sana kwa kwamba endelea kuifuatilia E-News ya EastAfricaTV. Nilikufahamisha kuhusiana na msiba mkubwa wa Agnes Masogange, miongoni mwa waigizaji maarufu wa filamu Tanzania, pamoja na kwamba alikuwa pia video model, video vixen, na naweza nikasema kwamba aliconvince, aliwahamasisha wadada wengi waweze kuwa na confidence na kujiamini na kutaka pia kuwa nao video models baada ya yeye kupamba videos tofauti za Bongo Flava. Kupitia E-News ya EastAfricaTV tulikuwepo wakati anaagwa Leaders Club kwa ajili ya mazishi, na of course wasanii tofauti walikuwepo na walizungumza. Lina Mwasiti, Steve Nyerere pia alikuwepo, Ali Kiba alikuwepo, Nandy, Izo Business, Nayo Official pamoja na Tunda. Nayo Official na Tunda ni miongoni mwa video models maarufu Tanzania, pamoja na Diamond Platnumz. Wasanii wote wakubwa pamoja na watangazaji na waigizaji wa filamu walikuwepo wakati anaagwa Agnes Masogange, Leaders Club, Dar es Salaam.
Naamini kwamba kuna watu wengi sana ambao waliingia kwenye hii kazi ya video queen kupitia Agi na kwa kumwangalia Agi, kwa sababu alianza na akahit mapema.
Alikuwa ananiambia naona kitu mbele yako, kwa sababu ni mtu ambaye umewahi kunihadisia story yako kwamba ni mtu ambaye nilikuwa na kuinspire mpaka sasa hivi umefikia hivyo, na mpaka imefikia stage ya wewe kufanya kazi na mimi. Na ilikuwa kama mwezi haukuisha, tulikuwa tuna process za mimi kufanya naye kazi kwa ajili ya Nai Beauty, nimfanyie makeup kwa ajili ya kunisupport kazi zangu. Tamkumbuka kwa mengi sana Agnes. Ni mtu nayempenda hivyo.
Ni mtu ambaye katika tasnia kaanza kuonekana yeye kabla yangu. Unajua, kwa mfano wimbo wa Belle 9 Masogange ni wimbo ambao ulikuwa mkubwa, kila mtu aliutazama kwa kipindi hicho kabla wajue hata Young Killer ni nani. So alijituma, alikuwa anashirikiana na wasanii vizuri, na ndio maana wasanii wengi mnawaona hapa. So tujaribu kutoa ushirikiano mzuri kwa sababu hatuijui kesho yetu kwa watu ambao bado wapo. Tujitume, yani Vincent wajitume na watoe ushirikiano kwa watu, wasio watu wa kuvimba vimba. Kama sio mtu wa watu mzee, mwisho wa siku hata kukuongelea vizuri itakuwa tatizo tena.
Tulitoka, nakumbuka, yeah. Tulitoka out. Yeah, tulitoka out. Tulihama sana viwanja siku hiyo. Yeah. Aliniambia, Lina, nimekumiss shoga yangu, naomba tutoke hapo before sija mjamzito na kujifungua. Basi baada ya hapo ukaribu wa mimi na yeye ulipungua kipindi ambacho mimi nilibeba ujauzito. Kwa hiyo kila mtu akawa na maisha yake na yeye ndo akawa ameingia kwenye matatizo na nini na nini. Kwa hiyo tokea hapo ndo kidogo tukawa tuna umbali.
Hili limekuwa ni pigo kwetu pia kwa sababu tumepoteza mtu, au sio, ambaye alikuwa anaweza akawa na cover sehemu zote kama nilivyosema. Yeah, kwa hiyo ni pigo kubwa kwetu sisi.
Sikumfahamu sana, ukaribu sio hivyo sana, namfahamu kwa muda mrefu, lakini ukaribu wangu na yeye haukuwa mkubwa hivyo, lakini nimekuwa nikikutana naye mara kwa mara. Ni dada alikuwa na heshima sana tena sana, niwe mkweli kwenye hili, kwa sababu Unajua unaweza kukutana na mtu yeye ana jina lake kwa upande wake, afu wewe una jina lako. Unaweza kukutana na mtu akakuona wewe nini wewe, na naelewa, lakini ulikokutana na Aggy yani na heshima atakupa heshima yako. Atakuamkia kabisa yani, shikamoo. Vipi mambo, anasemaje Dachiti? Hivyo. Na nilikuwa sio rafiki yangu hivyo. Kwa hiyo nimejifunza kwamba yani ni mtu ambaye alikuwa na heshima sana, alikuwa na heshima sana, afu alikuwa na upendo sana. Yaani akujue sana, akujue kidogo, lakini alikuwa anakupenda as if wewe ni mtu wake wa maana sana kwenye maisha yake. Kwa hiyo kiukweli nimejifunza mapenzi zaidi kwake.
Nachokumbuka nimeanza kujuana naye mwaka 2016. Alinisave kwenye tamasha kubwa sana ambalo linafanyika kila mwaka. Nilikuwa sina viatu na ni realize kwamba mguu wangu na wake tunavaliana kiatu kwa sababu tulikuwa tunanunua duka moja viatu. So nilivyoenda yani nasafiri kesho kwenda kwenye show, leo ndo naenda kufuata viatu. Hivyo viatu nilivyoviona vimepostiwa, nafika naambiwa Agnes kavichukua tayari. Alafu nilikuwa ndo nimeshavipigia mahesabu kabisa. Nisema nimechelewa kidogo, Agnes akaviwahi. Kwa nilivyofika yule mtu wa dukani akaniambia chukua namba Agnes, jaribu kumuomba kwa sababu unaenda kufanya show, lakini yeye amenunua kwa ajili ya kuvaa tu. Akanipa namba. Nikampigia simu, sikutegemea kama angeniambia njoo tu nyumbani kwangu, njoo vifuate, afu ni vipi? Lakini navipenda sana viatu vangu, nikamwambia naomba nisaidie. Basi nivae tu, alafu nikirudi nitakurudishia. Nilipofika kwake akanipa, chukua tu hamna shida, na akaniongeza na viatu vingine viwili.
Alikuwa mtu poa, unajua ile hata ukiangalia sometimes kwenye picha zangu au kwenye picha zake naweza nika comment Kinyakyusa, wakajibu watu wakacheka wakafurahi hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni kama mtani wangu, kwa vile tunatoka sehemu moja, tunaongea lugha moja, kwa hiyo tukawa na bond fulani.
Yani tumepoteza mtu ambaye alikuwa anarahisisha shughuli zetu hasa katika utengenezaji wa music videos, kwa sababu ni unajua video vixen wengi wanakuwa sio professional, lakini kutoka mwanzo alitambua kwamba hiyo ni kazi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana, kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tunapata shida sana kupata video vixen na music video, sababu wengine walikuwa wanachukulia labda ni inaweza kuonekana muuni au vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri yeye pia alifungua njia na atakuwa pia amewa inspire wadada wengi ambao pengine walikuwa na ndoto za kuwa ma video vixen kwamba inawezekana kufanyika.
Niwashukuru wasanii wenzangu, tuendelee kuungana. Sifa mojawapo ya kuungana ni kuzikana. Tutoe maneno maneno, lakini tuwe kitu kimoja. Tukishikamana, kama leo tumeshikamana kumzika Agnes hivi, kesho tukishikamana hivi tutainua industry yetu ndani ya nchi na nje ya nchi.
Tufanye yote ambayo tunaona tunastarehe hapa duniani. Tufanye yote ambayo tunaona ni muhimu hapa duniani. Tufanye yote ambayo tunaona tukajisikia raha katika kila kitu. Lakini tumkumbuke Mwenyezi Mungu katika hayo yote tunayofanya kila siku. Lazima, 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 lazima Mwenyezi Mungu akumbukwe kila wakati. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake alituumba sisi. Wewe una mapenzi gani kwa Mwenyezi Mungu? Raha yake yeye umwabudu tu na uwatendee wema wengine. Kuzikana ndio undugu, ndio binadamu. Mimi nimetoka kuoa, lakini ubinadamu wangu ndio umenileta hapa. Nadhani kwa Waislamu wanajua sheria mtu akitoka kuoa, ila nimejumuika na binadamu wenzangu hapa. Sisemi kwamba wengine ambao hawakuwepo si binadamu, labda kuna vitu vikubwa zaidi ya hivi, ila kuzikana ndio utu, ndio binadamu, na tumtumwe hivyo, tuwatendee wema wenzetu.
Bado nakupenda wewe, wapi ulipokwenda mami, bado nakupenda wewe, wapi ulipokwenda, ndo maana nakuimbia popote uliposikia baby, rudi nyumbani, nakuimbia popote uliposikia mami, tuishi kama zamani.
Inawezekana ni miongoni mwa watu ambao walikuwa unasikia sikia tu kwamba Agnes Masogange, Agnes Gerald ana mtoto na ni mtoto ambaye alimpata akiwa mdogo sana. Well, it's true. Na hii imethibitishwa of course na baba mtoto huyo, baba wa mtoto huyo Sabri Shaban, ambaye yeye anasema kwamba ni pengo kubwa sana kwenye maisha yake, lakini pia kwenye maisha ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 11, ila ataendelea kila siku kumwenzi Agnes Masogange na kumshukuru Kumpa mtoto ambao mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 11. Tunaye leo kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. Huyu ni baba mtoto wa mtoto wa Agnes Masogange, anaitwa Sabri Shaban.
Tunaye kipindi gani?
Mtoto wetu ana miaka 11. Kwa hiyo mtoto tumempata mwaka 2006.
Mpaka sasa hivi mlikuwa mna mawasiliano mazuri na Agnes?
Mawasiliano yalikuwepo, tulikuwa tunazungumza vizuri mara moja moja kwenye simu, lakini tulikuwa hakuna mazungumzo sana kwa sababu yeye ana maisha mengine na mimi niko na maisha mengine sasa hivi.
Mara ya mwisho kabla hajafariki ulionana naye lini?
Siku 4 nyuma kabla ya kutokea kifo chake tuliwasiliana kwa njia ya simu.
Okay, mtoto unakaa naye wewe au yeye?
Mtoto anakaa kwa dada yangu mimi.
Ana umri gani sasa hivi?
Mtoto wetu ana miaka 11 na mwezi wa 6 inshallah atatimiza miaka 12.
Anaitwa nani?
Anaitwa Sanie Sabri Shabani.
Kitu gani ambacho hutoweza kukisahau kutoka kwa Agnes tangu ulivyomfahamu?
Vitu viko vingi dada yangu, kwa sababu yule ni mtu wangu wa karibu, tuliishi pamoja, kwa hiyo kuna vitu vingi baina yangu mimi na yeye. Kwa hiyo ni vingi sana, siwezi kuvielezea hapa.
Pole sana kwa matatizo.
Asante sana dada.
Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Yes, msiba mwingine kwenye Bongo Flava umetokea April tarehe 22, 2018, unamhusu msanii Jebi. Of course kupitia ENEWS ya EastAfricaTV. Unaweza kuwa ni miongoni mwa wale watu ambao rekodi zake zilishawahi kupita, lakini rekodi yake ya Swaiba naamini haijawahi kupita. Ni rekodi ambayo alishirikishwa of course mkali wa Rhymes Afande Sele. Kwenye ENEWS ya EastAfricaTV tunatoa pole kwa wale wote ambao wameguswa na msiba huu wa Jebi, na tulipata taarifa kutoka kwa mjomba wake ambaye amethibitisha kifo cha Jebi na kusema kwamba alikuwa anasumbuliwa na bandama na kwamba alikupo mjini Dodoma akipatiwa matibabu baada ya kuondoka Dar es Salaam. Kupitia ENEWS ya EastAfricaTV tumepata nafasi pia ya kuzungumza na kaka yake ama mdogo wake ambaye alikuwepo na alikuwa akimsaidia katika matibabu. Tutazungumza naye kwenye ENEWS, anatupa updates zote juu ya msiba pamoja na alichokuwa anaumwa zaidi ndugu yake.
Angekuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda. Angekuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda. Hayupo tena duniani Swaiba.
Naitwa Hamisi, mdogo wake Jebi. Bado shapoa, tushukuru Mwenyezi Mungu bwana. Ni mambo ya kidunia, mitihani. Kaka yangu bwana, kilichokuwa kinamsumbua sana mwilini ni mambo ya nani, upungufu wa damu na uvimbe tumboni, ndio kitu kilichokuwa kinamsumbua kwa muda mrefu sana, kuanzia toka mwaka mwishoni ikaendelea mpaka mwaka huu, tukaendaenda hospitali, tukaenda kumchukua Iringa, nimechukua Iringa nikaja naye Dodoma, kwa sababu niko kazi Dodoma hapa, nikaambiwa nije naye.
Ndio, ndio, ndio,
Nikampeleka hospitali kufanya check up, akaonekana ana upungufu wa damu mwilini, akaongezewa chupa mbili, ilikuwa ni tatu, damu akawa ile iko sawa, lakini bado kiafya hajakaa vizuri.
ndio, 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 ndio,
Baada ya hapo tumekataa, hali ikaanza kuchenji,
ndio,
hata madhaifu ya kula akawa hali sana kiasi sana. Kwa hiyo tukamwaisha hospitali kwenda wakacheki tena, madaktari wakaona tena upungufu tena wa damu. Tarehe 18 walimuongeza chupa ya kwanza mwezi wa 4 hospitali ya General hapa Dodoma mjini, na jana Jumapili tukamwongeza chupa ya tatu.
ndio, ndio,
Lakini baada ya hapo, lakini maendeleo yake katika ulaji ukawa mdogo sana mpaka dakika ya mwisho, yaani ulaji mdogo, anakunywa vitu vidogo sana. Baada ya chupa ya tatu, ile chupa ya tatu ya damu haikumalizika yote, yaani ilifika robo tu kidogo, ilishuka, kauli ikaweza kukata, maana alikuwa na hema sana.
aha,
Basi ndio Mwenyezi Mungu akauchukua mauti. Kitu ya sasa anasema bandama kuvimba tumboni. Bandama maana tulimpiga ultrasound, tukaambiwa bwana bandama limevimba, ila afanyiwa tu marekebisho endapo vipimo vikibainika, maana walimpiga vipimo vidogo vidogo, wakasema baada ya siku 8 vipimo
ndio, aha, itatoka,
vitatoka. Huyu jina lake kamili ni Jenedi Mdarasa Omar.
aha.
Mipango ya mazishi kwa ujumla inafanyika hapa Dodoma mjini, area ndio sehemu ilipo mazishi, Msiba na mazishi tutaenda kuzika huyu mtu kwenye makaburi ya wahanga hapo area A. Itakuwa ni saa 10 ndio tunampumzisha Bwana Junaidi Mbaraka.
Leo saa 10.
Kuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda, angekuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda, hayupo tena duniani Swaiba.
Yes, so tunatoa pole kwa wale wote ambao wameguswa na msiba huu wa Jebi, wale mashabiki wa Bongo Flava. Taarifa ambazo tulikuwa nazo ni kwamba Jebi alikuwa anauguliwa na bandama na kwamba pia tatizo hilo lilikuwa linapelekea kupungukiwa kwa damu. Alipata matibabu lakini ndo kama hivyo, Mungu amempenda zaidi. Afande Sele ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana na Jebi, na kupitia Instagram aliandika, hayupo tena duniani Swaiba, pumzika kwa amani mdogo wangu Jebi, tukimaliza kazi tutavalishwa taji, kama ambavyo Afande Sele ameandika. Hii ni ENEWS ya EastAfricaTV.
Kuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda, angekuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda, hayupo tena duniani Swaiba.
Bana, asante sana kwako ambao umefuatilia ENEWS ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam, of course, endelea kucheza na kushinda kupitia Tatu Mzuka. Cheza mara nyingi uwezavyo, unavyoshinda wewe, Tanzania inashinda. So play and win and it's all about Tatu Mzuka. Kupitia Vodacom unalipa kupitia M-Pesa. Kama ni Airtel au Tigo unaweka malipo yako kupitia kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Kachague namba tatu za bahati zikifuatiwa na EATV, kaweke kiasi cha pesa, cheza mara nyingi uwezavyo na ushinde. Play and win and it's all about Tatu Mzuka. Zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 zipo kwenye skrini yako muda huu. Nazidi kushukuru wewe ambao ukati tamaa, unaendelea kila siku kunitumia na kunifuadia picha zako za Hala 5. Wewe na washikaji zako mnafanya mkono hivi, mnasema Hala 5, na washukuru sana kwa kufanya hivyo. Ni ENEWS ya EastAfricaTV. Asante.
Hey, mambo vipi? Ni aje ni aje bwana? Kumbuka Wiz ni time ya Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa ameanza kwa kusema ni aje ni aje Suzy, uko poa? Mimi namwambia niko fresh. Nisome kama Samuel Robert aka Chemistry pande za Zanzibar. Halo 5 kwa wadau wote wa EastAfricaTV, tinga namba 1 kwa vijana hivyo yani. Huyu mwingine ameanza kwa kusema hi Auntie Suzy, anaitwa Leila wa Arusha, anapa hi Yusra na Yasri wa Arusha, bila kuwasahau auntie yake Suzy na Sam, anawatupenda sana. Thank you so much. Huyu mwingine ameanza kwa kusema hi Tata Suzy, mimi namwambia haya, anaitwa Martha, yuko Bongo Dar es Salaam, anawapenda sana the Suzy na kaka Sam. Thank you so much.